Mpenzi wa spoti, sasa ni zamu yako. Karibu katika taarifa za michezo. Mchezaji tenisi chipukizi Angela Okutoyi ametajwa mwanamichezo bora wa mwezi Julai na chama cha wanahabari wa michezo humu nchini SJAK. Okutoyi mwenye umri wa miaka 18 alituzwa kwa kuwa Mkenya wa kwanza kushinda mashindano ya Grand Slam baada ya kuibuka mshindi kwenye mashindano ya Wimbledon ya wachezaji wawili wawili tarehe 9 mwezi Julai nchini Uingereza. Okutoyi sasa ndiye Mkenya wa kwanza kushinda tuzo hiyo ya LG SJAK ya kila mwezi mara tatu mfululizo.
Angela Okutoyi aliweka historia ya kuwa Mkenya wa kwanza kushinda mashindano ya Grand Slam alipoibuka mshindi kwenye mashindano ya Wimbledon ya wachezaji wawili wawili mwezi uliopita. Okutoyi na mwenzake Rosemary Nijkamp kutoka Uholanzi waliwapiku Kayla Cross na Victoria Mboko kutoka Canada na kunyakua ubingwa huo. Aidha, Okutoyi amewapiku Ferdinand Omanyala, Faith Kipyegon na Emmanuel Korir na kunyakua tuzo hiyo ya kila mwezi.
I'm really grateful to have won this 3 times now, 2 times present, no, absent, and now this is my first time present in this presentation, so it's a really good thing, and I hope to come back here for the fourth one.
Wengine walioorodheshwa ni wachezaji raga wa timu ya Menengai Oilers Dennis Abukuse, mnyanyuaji uzani Helen Wawira na chipukizi wa mchezo wa chess Winnie Kaburo Muthoni.
Well, I don't take it as a warm-up tournament, I take it as also a tournament, so I'm really looking forward to do great there, to get the confidence that I can also do good in singles, not only doubles.
Out there to all the people supporting the sportswomen and sportsmen in Kenya, I think this girl has made it known that it is possible.
King'ori Mwangi, Darubini Michezo.